Mvutano wa ushuru wanaotozwa wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Kajiado umetatuliwa baada ya viongozi wa wahudumu hao kufanya kikao na idara ya kukusanya ushuru na kukubaliana jinsi watakavyolipa ushuru huo. Kwenye kikao hicho ambacho kiliandaliwa katika eneo la Isinya, viongozi wa bodaboda waliitaka serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa sekta ya bodaboda inanufaika kupitia miradi mbalimbali ya serikali ya kaunti ili wanachama wake wapate motisha wa kuendelea kulipa ushuru. Idara ya ukusanyaji ushuru inalenga kuongeza shilingi milioni 78 kwenye kapu lake kupitia wahudumu 26,000 wa bodaboda. Wahudumu hao wanatozwa shilingi 250 kila mwezi au 3,000 kwa mwaka.
Sisi watu wa bodaboda isikuwe ni sisi peke yetu ndio hatulipi ushuru, kwa sababu kwingine kote ushuru inalipwa. Nasikia president wetu kila wakati anazungumza kwamba kila mtu ni mzuri akilipa ushuru, na tutakapolipa hii ushuru tutaweza kuwa hata na nguvu ya kudemand ama kurequest maendeleo ama vitu ambavyo tungependa kuona ikitendeka.
Riders wetu kutoka kule Kajiado North, Kajiado South, Kajiado East, Kajiado West, Kajiado Central waendelee kulipa ushuru wa kaunti vile walikubaliana na kaunti. Halafu nayo kikosi ya revenue tumekuwa na wao hapa waweze kupanga mkutano ingine yenye sasa tutaweza kuangalia zile pesa zenye hao riders watakuwa wametoa kuanzia saa hii kufikia wakati tutafanya hiyo mkutano. Ni nini inakuja back to the society.